We all have to start somewhere. Lazima wote tuanzie sehemu.
Mhm.
Umenielewa vizuri. Bongo Movie wanahitaji kusapotiwa.
Mm.
Lakini pia Bongo Movie watakiwa wajue kitu kimoja kinachowaangusha ambacho mimi ndo nakiona kina mantiki zaidi kuliko vitu vyote.
Mm.
Mm.
Kitu kimoja tu. Wasikubali kwa wiki zinatoka filamu 5, kwa mwezi filamu 10. Hiyo ni kosa. Lazima wawe na mpangilio kama kweli wamejiorganize na ni chama ambacho kinajielewa.
Mm.
Twende kwa ule ule mpango. Tutoe tu filamu moja kwa mwezi, tuilaunch vizuri, tuenzetu katika maukumbi yetu ambayo tunajijua kule, tukajipanga katika red carpet, tuongelee ile filamu, tupush iendelee.
Mm. Salon.
Fanye mpangilio huo kama kweli ni chama ambacho kimejipanga vizuri. Lakini sioni makosa katika sanaa yao sababu sanaa yao imebanwa.
Mm.
Mtu anaweza kataa kufanya scene labda ya polisi. Haturuhusi kuvaa gwanda za kijeshi au za kiaskari, hatuna access yoyote. Hili ni swala ambalo nafikiri Wizara ya Utamaduni inabidi lizingatie.
Mm.
Wasanii maadam tayari wako certified, wanafahamika BASATA na wameshaji register COSOTA na wana kampuni ambazo tayari zinafahamika BRELA na kwingineko, wanastahiki kupewa nafasi na ushirikiano katika baadhi ya sekta na vyombo mbalimbali vya serikali ili kutengeneza ule uhalisia, kwa sababu
Mm.
Mtu akiangalia aone.
sanaa lazima iakisi uhalisia.
Mm.
Matokeo yake filamu ya mwisho kuangalia mimi Bongo Movie niona Jambazi ametukana tusi la mwisho.
Eh.
Katukana.
Tusi la mwisho unajua alitukana lipi?
Eh.
Yaani tusi linasemeka redioni.
We.
Kaa chini kabla sija kumwaga kinyesi.
We.
Jambazi. Kaka Jambazi mbona una kauli nzuri?
Huyu ni yule anayevua viatu.
Huyo sasa anavua viatu huyo alitokea baadaye, mstaarabu atachafua. Umeelewa? Mimi sioni kama hizi ni shida, hizi ni shida ndogo ndogo. Wanahitaji kupewa access,
Kabisa wajue
Haya.
Access ya hivi vitu,
nini. Mm.
Mm. Kutengeneza uhalisia.
Wafahamike kwamba tunataka kuja Oysterbay, mtu ashuka kapeleka Oysterbay.
Mm.
Madam kuna malipo fani, Oysterbay wachukue ile malipo, watu wafanye sini yao, watu waendelee na shughuli. Tutengeneze uhalisia, tupate filamu ambazo mtu ukiziangalia una enjoy na story na kuingia.
Kwa kumbe unaniambia kwamba upande wa serikali pia inaweza kukusanya viasi, eh?
Of course kuna viasi vingi tu kuna kule wakakodishia sare viasi, kwa sababu kwanza wanawafundisha zinavaliwa hivi na namba zinaandikwa huku, kila kitu. Hizi ni kazi. Na ndio maana wenzetu kama kule Hollywood kuna mtu kama ulimuona katika movie ya zamani kwa askari, amini usiamini, unaweza kumuona katika movie inayotoka kesho bado askari. Yaani umefikia paka level za kumtengenezea mtu character ya kudumu.
Mm. Kama daktari wewe ndo daktari.
Naam, kama wewe Musa Hussein ulitokea katika ile filamu na Denzel Washington, wewe ni mzee wa kijiweni unacheza bao. Amini usiamini, filamu itakayotoka kesho uko sehemu ile ile unacheza bao na wanao wengine wakini. Kwa hiyo unakuwa ukimwona mtu na expect kitu.
Hatari sana.
Mm.
Kwamba huyu ni mzee wa bao, ana maneno yake. Ni kama ambavyo tumezoea tukimwona mwogo mchungu basi tutachezea maneno mawili matatu ya shombo.
Mm.
Basi pia kuna character za Hollywood ziko hivyo. Sasa hizi character haziwezi kujitengeneza kama hawa watu wapate ushirikiano jamani.
Bana safi. Mm.